Uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mangala TV, kwa maana hii ndiyo sehemu sahihi kabisa unapata update za kimichezo kwa masaa 24 zenye ukweli na uhakika kabisa, basi utapata kwetu sisi. Ndio kufuatilia ulimwengu wa michezo kupitia Mangala TV, kwa maana sisi tumejipanga kuhakikishia tunakupatia update zote zinazojiri. Kama bado hujasubscribe, unaweza kuanza sasa kusubscribe video zetu nyingi kabisa na nzuri tulizokuandalia. Pia unaweza dondosha comment yako hapo chini, tuambie unatupata ukiwa wapi, ama Mangala TV unaipata ukiwa nchi gani. Basi jambo linakuwa liko vizuri kabisa, kila kitu kinakuwa barabara kabisa. Kwingineko basi ndani ya Yanga African, klabu hiyo ambayo imefanya mageuzi ya kumsajili bwana mdogo Nickson Kibabage ya kutokea Singida Big Star. Mchezaji huyo nyota kabisa wa Singida Big Star mwenye ubora wa hali ya juu, Yanga African rasmi wakimnyaka na kumtia nguvuni, lakini TFF wakisimamia zoezi hilo na kusitisha mpango huo wa dili la Nickson Kibabage kutokuichezea klabu ya Yanga African. Inaelezwa kwamba mchezaji huyo bado hajamaliza mkataba ndani ya Singida Big Star, ambapo sasa hivi anatumia Singida Fountain Gate. Sababu hizo ambazo za kuvunja mkataba kiholela zikiwekwa hadharani na TFF kupitisha rungu hilo kwa klabu ya Yanga, kwa maana mchezaji huyo atoichezea klabu ya Yanga mpaka pale taratibu zitakapokamilika. Basi Yanga African wao wakiwa wanazidi kulifuatilia sakata hilo na kutaka kulimaliza, mambo yakiwa tafarani kabisa ndani ya uongozi wa Yanga African wakihisi kupigana wenyewe kwa wenyewe, mambo yakiwa tafarani.